Mtazamaji wa Jel TV, tuko hapa katika uwanja wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam, na hapa ndipo ulipofanyika uzinduzi wa mtambo mpya kabisa wa matibabu, lakini vile vile pia na uchunguzi wa moyo hapa jijini Dar es Salaam. Napata nafasi pia ya kuweza kuzungumza na moja kati ya wataalamu wa mitambo hiyo. Habari yako?
Akwema kabisa ndugu mtangazaji. Kwa majina mimi naitwa Engineer Musa Tiaso, mimi ni biomedical engineer ambapo Kiswahili tunaita ni uhandisi wa vifaa tiba. Mimi ndo ambaye nahusika na matengenezo ya vifaa tiba hapa katika hospitali pindi vitakapopata hitilafu.
Wewe ni mmoja miongoni mwa watu ambao tumeweza kushiriki hapa katika uzinduzi huu ambapo Mheshimiwa Rais amekuwa mgeni rasmi, lakini pia wewe ni moja kati ya watu ambao mmeshuhudia mitambo hii ikiweza kuletwa hapa, na wewe ni moja kati ya mainjinia ambao mnatengeneza au mtafanya marekebisho au kuweza kuendesha mitambo hiyo. Unajisikiaje?
Najisikia faraja sana kwa kuwa mmoja wa wahandisi ambao wanahusika kwenye matengenezo ya hivi vifaa tiba. Na kwanza nipende kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kufanikiwa kufika leo katika siku hii kuja kuzindua huu mtambo wa kisasa kabisa kwa ajili ya matibabu ya wagonjwa wenye matatizo ya mfumo wa umeme wa moyo. Na pia nipende kuishukuru serikali kwa kiwango kikubwa imeweza kuwekeza sana katika vifaa tiba vya kisasa kabisa. Na hivi vifaa tiba ambapo vinafungwa kwa mara ya kwanza kama mtambo wetu huu wa kisasa ambapo umekuja kuzinduliwa leo, umefungwa na wahandisi tiba kutoka nje, lakini kwa kushirikiana na sisi. Maana teknolojia hii ni kubwa sana na sisi hapa nchini hatuna viwanda vya kutengeneza hizi mashine. Kwa hiyo kule zinapotengenezwa wanakuja na wahandisi wao, lakini wanahakikisha wanatushirikisha na sisi ili tuweze kujifunza. Maana hii mitambo mikubwa inakuwa na warranty, na warranty inakuwa kati ya miaka 2 mpaka 3. Sasa wanapokuja ni lazima tushirikishe wahandisi kama sisi na tuweze kufanya nao kazi kwa pamoja, ili pindi ile warranty itakapoisha basi wale wahandisi wapate kuziacha zile mashine katika mikono salama ambapo itaendelea kufanyiwa matengenezo. Maana kama hapata kuwa na wahandisi tiba kama sisi katika hospitali, serikali itajikuta inaingia gharama tena nyingine kubwa ya kwanza kuwaita wale wahandisi kutoka nje kuja kufanyia matengenezo. Na ni gharama kubwa kwa sababu serikali itaingia gharama ya kumlipia pesa ya usafiri yule mhandisi, itamlipia hela ya chakula, lakini pia italazimika kumlipa kwa ile kazi ambayo ataifanya. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa wahandisi tiba kuwepo hapa katika maeneo ya hospitali. Na pia kupitia sehemu hii tu ningependa kutoa wito kwa serikali kupitia Wizara ya Afya. Fani hii kwa kipindi cha nyuma hapa nchini haikuwepo. Na pia nipende kuishukuru Wizara ya Elimu kwa kuona hili, kwa sababu iliweza kuanzisha fani hii katika vyuo vyetu hapa Tanzania pata miaka 5 au 4 nyuma, na vijana ambao walikwenda kusoma fani hii wamesha graduate. Kwa hiyo ningependa tu kuiomba Wizara ya Afya ikaweza kuona sasa ni wakati sahihi wa kuanza kuwatumia hawa vijana wahandisi wa vifaa tiba, ili katika kila hospitali paweze kuwepo na mhandisi tiba ambaye atahusika moja kwa moja kwenye matengenezo ya vifaa tiba na kuiepushia serikali gharama kubwa ya kuanza kuwaita wahandisi kutoka nje kwa ajili ya kuja kutengeneza mitambo hii au kulazimika kununua mtambo mpya, kitu ambacho mhandisi ambaye yupo hapa nchini angeweza kukirekebisha na kuepusha gharama kubwa ya kununua mtambo mwingine mpya.
Umezungumza zaidi kuhusiana na mtambo. Tumesikia hapa pia Rais akizungumzia mtambo, tumemsikia pia Profesa Janabi akizungumzia mtambo. Wewe unaweza kufafanua kidogo mtambo huu unafanyaje kazi, kwa sababu wewe ni moja kati ya waundaji wa mitambo kama hiyo?
Ni kweli mtambo huu uliozinduliwa siku ya leo na rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan unaitwa Catheterization Laboratory, kwa kifupi ni CATH Lab, ambapo wenyewe sasa umekuwa ni wa teknolojia ya hali ya juu ukitofautisha na CATH Lab za zamani, kwa sababu umekuwa integrated na pati nyingine ya mashine ambayo inaitwa Cato 3. Huu mtambo unahusika katika kuchunguza na kutibu wagonjwa wenye matatizo ya mfumo wa umeme wa moyo. Na kwa kuwa umekuwa integrated na mashine nyingine ya Cato 3 ambayo inatumia teknolojia ya 3D imaging technology, ambapo sasa wenyewe utakuwa unauchunguza moyo katika pande zote, yani tunasema katika location zote, kwa sababu unaposema 3D ni kwamba moyo unakuwa unaangaliwa katika 3 dimension, kwamba kwa sisi wahandisi huwa tunapenda kutumia teknolojia au herufi za kiuhandisi ambazo tunaziita ni katika dimension za X, Y na Z, kwamba unakuwa unauona moyo katika pande zote, upande wa juu, upande wa pembeni, hali kadhalika pia na upande wa chini. Kwa hiyo ni mtambo wa kisasa sana, kwa sababu mitambo ya zamani ilikuwa inaweza kuuona moyo katika dimension mbili tu, ambapo ilikuwa zinaitwa ni 2D. Kwa hiyo sasa huu umekuwa ni wa kisasa zaidi kwa sababu unatumia 3D technology, ndio maana unaitwa Kato 3D imaging technology.
Leo Rais amekutambua kama kijana mdogo ambaye unaendesha mtambo mkubwa unaotegemewa na karibia Watanzania wote. Wito wako kwa vijana wengine ambao wako mtaani, wako wamemaliza kidato cha 4, wamemaliza kidato cha 6, wewe una neno gani kuhusiana na teknolojia ambayo unayo?
Mimi ningependa tu kutoa wito kwa vijana wenzangu. Kwanza nipende kutambua vijana tuna changamoto nyingi sana za kimaisha. Zipo changamoto ambazo zinaelezeka kwa jamii, lakini zipo changamoto ambazo haziwezi kuelezeka. Mimi ningependa tu kuomba vijana wenzangu wasikate tamaa. Ni kweli leo rais amenitambua mimi kama kijana mdogo, lakini mimi huwa nina philosophy moja ambayo naiamini, ambapo rais wa Cuba hayati Fidel Castro aliwahi kusema, usijiangalie udogo ulionao, yani kwa maana ya Kiingereza kwamba no matter how small you are, still you can do the great things. Kwa hiyo vijana wasikate tamaa kwa kujiona ni wadogo sana. Nipende tu kuwatia moyo, bado wanaweza wakafanya vitu vikubwa sana.
Unaweza kuwashauri kusoma fani ambayo umesoma wewe?
Ni kweli naweza nikawashauri kusoma fani hii kwa sababu ina umuhimu mkubwa sana. Itaisaidia serikali kwa kiwango kikubwa sana. Itaiepushia serikali kuingia gharama ya kuanza kununua mashine mpya ambazo zimeharibika. Na unaweza kuta zimeharibika matatizo madogo tu, lakini kwa kuwa daktari na nurses mahospitalini hawako trained kwa ajili ya kufanyia matengenezo hizi mashine, kwa hiyo unakuta mashine imeharibika kitu kidogo, lakini inalazimika kutupwa na inanunuliwa mashine nyingine, kitu ambacho inaingia gharama, serikali inaingia gharama kubwa ya kununua mashine mpya. Lakini kwa kiwepo vijana kama mimi katika hospitali, anaweza akaitengeneza ile mashine na akaepusha zile gharama. Ni kweli.
Nakushukuru sana.
Shukrani sana.
Naam, ni kijana Musa Taiso akiwa ni mhandisi katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, ambaye mtambo uliopo ama uliozinduliwa siku hii hapa ya leo, yeye ataufanyia kazi kwa maana ya ukarabati na shughuli mbalimbali ambazo zitahitaji matengenezo kwa wakati wote. Hii ni Jel TV kutoka hapa JKCI. Mimi Daniel Mgoma.